Fainali kuisha, mmoja wa watu ambao pia tumekutana nao ambao walikuwa wanashuhudia fainali hii siku ya leo kati ya Watumishi na Hunter ni mmoja wa wachezaji ambao pia ni wakubwa na wanaiwakilisha kanda Ziwa, lakini pia Mara, lakini tukizungumzia kutoka Tarime, na si mwingine ni Abdalla. Abdalla, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Safi kabisa.
Upo nyumbani na leo ulikuwa unashuhudia fainali ya watoto wa nyumbani na pia na Watumishi ambao pia baadhi yao pia ni watoto wa nyumbani.
Kabisa.
Kwako mtazamo wako ni upi? Maanake umeshuhudia mechi.
Kwanza niseme nimefarijika kwa sababu ukiwa nyumbani na ukiona mashindano yanaendelea kama haya na vijana wanaonyesha kile walichonacho ni chachu kabisa, na ukiamini kuwa kuna wengine watakuja, si tukishatoka basi wengine watakuja. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafarijika sana kuona vijana wanapambana na wanapambania ndoto zao.
Enzi ukiwa nyumbani, yani kabla hujaenda kwenye hizi timu kubwa, mashindano kama haya yalikuwepo na uandaaji kama walikuwa unawaona?
Hapana, niseme tu ni muda sasa Tarime ligi haijachezwa, lakini pia ni faraja kwa sababu ukiona mtu kama Juma na wengine wanamshika mkono na wanafanya kitu kikubwa kama hichi, na ukiangalia kuna mabosi wapo wengi sana wa kusapoti vijana ili wasiwe wezi, wasiingie kwenye vishawishi vya tofauti tofauti. Lakini ukiona kama yeye ameanzisha kitu kama hichi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nadhani tumpe tu support, kama kuna watakao tokeza kumsupport kidogo.
Sawa. Ni kijana nyumbani kaanzisha na amefanikiwa. Tumeona wachezaji wenzio ambao wanatumikia kwenye timu za Yanga na Simba wanarudi nyumbani na kuanzisha ligi kama hizi kwa ajili ya kusaidia aidha hospitali au watoto ambao kwenye mazingira magumu. Kwa Abdalla hatujaiona Tarime na watu wamekuwa wakiuliza Abdalla amekuja na kitu gani? Abdalla atakuja na kitu gani? Maana tayari wewe unawakilisha na mashabiki wa Simba ni wengi na wangetamani kukusapoti pia kwenye kile ambacho utakuwa umekiandaa, sio Simba tu, hata wengine, lakini Abdalla amekuwa kimya. Wewe unalionaje hili?
Kwanza ni watoe hofu watu wa nyumbani kwamba of course mimi na Juma pia tulikuwa tumeanza hiyo project na vitu vingi sana nishavinunua, lakini kwa sababu ya muda nikawa nashindwa nafanyaje. Nilikuwa nataka na mimi kuanzisha ligi yangu ichezwe, nipate timu za Tarime vijijini, Tarime mjini, nikipata timu 8 8 wakafanya mtoano, wakaenda nusu finali kwa unajua uchache pia wa muda, sisi wengine pia tuna muda unakuwa mchache.
Mambo mengi.
Kwa hiyo nilikuwa nimenani, lakini Juma akawa ligi ipo. Kwa hiyo nikawa nashindwa, na ukiangalia Tarime timu ni chache, kupata timu nyingi ni vigumu. Kwa hiyo niwe na subira tu, naweza nikalifanya hata kama nikiwa nimeondoka, nikawapa watu wakasimamia na mambo yakawa tu mazuri.
Kwa hiyo tutegemee kuna kitu kinakuja kutoka kwa Abdalla.
Yeah, Tarime First Born Cup, obviously.
Okay, Tarime First Born Cup.
Yep.
Na itakuwa na utofauti au itakuwa inafanana hii?
Obviously itakuwa na utofauti kidogo, kila mtu lazima awe na cha kwake. Mimi na plan kuwa na, kwa sababu mimi ni mtu wa Tarime. Na plan kuonyesha timu za Tarime vijijini, Tarime mjini, yani Tarime kwa ujumla. Kwa hiyo ukubwa utakuwepo na toa support vijana wapate.
Hivi ukiwa umetoka kule, kifo kama sasa hivi uko likizo, ni swala la uchokozi kidogo, unakutana na changamoto gani? Kutokana na ule ukubwa ule.
Obviously. Salamu ni nyingi, lakini pia kuvunga ni kwingi, lakini ni kwa sababu tu ya ni mtazamo.
Kuvunga ni kwingi.
Unajua unapoenda sehemu fulani kuna wengine watasema unalinga, kuna wengine watakusupport kwa 100%. Kwa hiyo kama mchezaji lazima uangalie vitu kama hivyo. Sio mimi tu nakutana navyo, watu kibao wanakutana navyo, na unataka tuangalie jinsi gani unaepuka, unawasalimia watu, unashare watu, unakuja kama hivi. Unajua watu wengine wasingetokea, lakini mimi nimekuja kwa sababu pia likizo ishaisha. Nimekuja kusupport nione jambo litaisha vizuri then niondoke. Actually pia hata nilicheza nadhani mechi kama 2 3 hapa. Kwa hiyo
Moment lakini pia ya NBC ambayo imeisha ilikuwa aje kwako, lakini pia kwa ujumla?
obviously ilikuwa ni season ngumu kwangu kwa sababu nimeingia kwa mara ya kwanza kwenye timu na timu haijafanya vizuri. Kwa hiyo binafsi mimi kama mchezaji sikulifurahia hilo, lakini naamini tutapambana tena next time, next time, next time tutafanya vizuri.
Kuna jamaa ananiuliza tunarudi pale pale,
Obviously.
mkataba unasonga.
Mkataba unaendelea na ikitokea mabadiliko pia tutawajulisha, kwa sababu wana Tarime wanahitaji kufahamu Abdalla yuko wapi. Unajua nipo mimi nadhani tu kwenye ukanda wa Tarime, lakini naamini kwa mashindano kama haya watatokea wengi na wengi na wengi, tutakuwa wengi.
Okay. Sawa bana, tumemaliza kufanya mahojiano na mmoja wa wachezaji wa Simba, maana yake ametuambia tayari yupo na ataendelea kuwepo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba mtegemee vitu vizuri vizuri vizuri. Sasa hivi tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi.
Obvious, 101%.
Ila kuna watu wameondoka, sasa chemistry inakuja nyingine.
Football ndio ilivyo. Akiondoka mtu fulani, lakini Simba itabaki kwa pale pale, au timu nyingine tofauti itabaki kwa pale pale. Kwa hiyo wachezaji wanatoka, makocha wanatoka, watu tofauti tofauti wanatoka, management inatoka, lakini timu inabaki inasimama vile vile.
Mimi nikushukuru sana, labda neno lako la mwisho.
Nawapenda sana Watarime kwa support yao na waendelee tu kuwa na sisi, sisi ndio vijana wao, unajua. Hamna vijana wengine tofauti na sisi. Yaani wakitupa support kama wanavyopewa watu wengine support, inapendeza sana.
Sawa, anaitwa Abdalla, lakini jina lingine ambalo analitumia ni Tarime First Born. Utaelewa siku moja. Mtazamaji, mara baada ya kumalizika kwa mechi tumekutana na moja ya shabiki ambaye ni kindaki, ambapo dakika zimeongezwa 4 akalalamika ziongezwe dakika 8. Mimi nataka kujua ni kwa nini imekuwa vile huu. Maana dakika zimeongezwa 4 ukataka ziongezwe 8.
Watoto wameona yule mtoto amekuja hapa, yani kwenye mpira yani sio anafanya kama kwa mamake anakuja kulala. Yani yule golia kila baada ya dakika analala. Sawa?
Lakini ndio technique za mpira.
Hakuna tekniki ya mpira hivyo mzee. Yani huwezi kuniambia kuna tekniki ya mpira wa hivyo. Mpira sawa, kuna tekniki nyingi lakini sio kulala na kulala yeye.
Lakini amefanya Lakini amefanya mpaka akashinda.
mama yake hapa. Yani yule mtoto ni bado golia mdogo. Lazima ashtuliwe. Hataki kufugwa kwa staili ile. Pale unamfuga. Yani kwamba ukimwacha mara nyingi anahisi kama ni kawaida.
Lakini ndio Lakini ndio amesababisha wakapata ushindi.
ambavyo havitaki hivyo vitu. Hakuna ushindi. Sawa. Yani watumishi wamefungwa na timu mbovu. Yani katika finali wamefungwa na timu mbovu.
Okay.
Si umeelewa? Ni timu ambayo imekuja na plani moja tu.
Lakini ubovu huo umefanya wameshinda.
Kwani plani walikuja nayo kujiangusha na kulala, wamemaliza.
Na nyinyi si mngefanya hivyo ile mshinde?
Hakuna mpira wa hivyo. Sawa? Katika kitu ambacho FIFA wanakipenda sasa hizi. FIFA wanapenda muda utumike, na ndio maana ukiangalia sasa fuatilia mashindano yote duniani. Sawa? Muda unafidiwa. Maana dakika 90 za kucheza mpira zikamilike.
Kwa hiyo shida ni refa, shida golikipa, shida lens.
Na kingine kwanza nisisahau, huyo refari kila ligi yuko yeye, tunataka na ladha nyingine. Kwani peke yake Tarime kubwa hii babu.
Inawezekana labda inawezekana yeye labda ana vigezo.
kimbia katikati na Hakuna, kuna watu wanajua kukimbia kibao tu Tarime, sio yeye anajua kukimbia kimbia katikati.
Oh, shida pia na linesman pia.
Yaani waangalie. Umeelewa? Kama yule lazima wa kule. Lazima alikuwa mzuri. Ametishiwa tu baada ya ile goli, sawa? Limekataliwa goli la pili. Limekataliwa la nini? Goli la pili golia, sawa? Ule mpira ameutolea ndani ya mstari. Hata kama ameguswa, ushafika kwenye mstari. Lazima anarudi kati. Refa unasema hamna mali. Wewe unataka nini zaidi hapo?
Haya ni mashabiki ya haya ni machungu ya shabiki. Jina lako nani?
Naitwa Nasli Mgoni. People like to call Bishop Serikali.
Amelalamika sana lakini moja kati ya watu ambao pia tumepata nafasi ya kufanya nao mahojiano ni wawezeshaji ambao wamefanya zoezi hili kuweza kukamilika, ligi kuanza mpaka kumaliza. Jina lako ni nani?
Naitwa Haruna Matata.
Ilikuwa nafasi gani au ilikuchukua wakati gani kwa ajili ya kupokea hili jambo na baadaye kuweza kusapoti mpaka limeweza kukamilika?
Haikuwa muda mrefu kwa sababu ni watu wa michezo na tunapenda kufanya ili lionekane kwa jamii na michezo iendelee. Kwa hiyo nilipoambiwa tu na ndugu yangu Juma Kaanda, mdogo wangu, akaona ninafaa kushiriki, basi akaniambia nisimamie sehemu ya baadhi ya magharama na tukafanya hivyo. Kwa hiyo haikuchukua muda mrefu.
Na kwa mtazamo wako ligi imekuwaje?
Ligi ni nzuri kwa sababu kwa muda mrefu tangu nimefika hapa mimi mwaka 2015, mara mwisho ilifanyika ligi 2016. Kwa hiyo kuwepo jambo hili ni jambo zuri kabisa, na umeona wenyewe uwanja watu wameitikia, watu wanatamani kuwa na ligi kama hizi ili waendelee kusema kuangalia na kuangalia vipaji vinavyoendelea. Ni hilo tu, kwa hiyo ni jambo zuri.
Mara baada ya kumaliza, neno lako la mwisho kwa ajili ya ligi nyingine au jambo lolote?
Tunaahidi kama tutashirikishwa tutakuwepo tena kwa ajili ya kusaidiana, kwa sababu kuanzisha ligi kwa peke yako sio kazi rahisi, kwa lazima upate wadau. Kwa tunawasisitiza tu chama cha mpira TAFA, kama wana uwezo wa kufanya hivyo washirikishe wadau na ligi inaweza kufanyika kwa gharama zozote hizo.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mara baada ya mpira kumalizika, tumekutana pia na moja ya mashabiki ambao walikuwepo kwenye mpira huu ambao ilikuwa ni fainali. Tuambie jina lako ni nani?
Sasa naitwa Fabiano.
Fabiano, mpira umeisha, wewe kama shabiki mpira umeonaje?
Mpira umechezwa professional, isipokuwa tu kuna makosa madogo madogo ambayo kimsingi yametokea, ambayo naamini viongozi wakirekebisha tutakuwa na timu nzuri ambazo zinaweza zikawakilisha kwa ligi ya mkoa na ligi zingine za hapo hivi. Ya, kwa sababu ukiangalia hasa mimi shabiki wa Hamta, kwa maana kwamba timu ya watumishi, ukiangalia tulivyocheza ule mpira mpaka tunaruhusu magoli mawili, ni makosa madogo ambayo yametokea.
Kosa la kwanza ni poor communication uwanjani, na kosa la pili ni tumecheza mpira bila formula, kwa maana kwamba tuko na formation ambayo inatuongoza kucheza mpira mpaka tukapelekea tukafungwa. Lakini sisi tunaamini tuna timu nzuri, tuna timu imara, na kama mashindano mengine yatatokea, na mimi tutaenda kuwa mabingwa wa wilaya hii. Na kwa kuwa kwa sasa timu yetu ya Hamta ndio timu ambayo kimsingi imeshikilia halmashauri yetu hii ya mji, kiasi kwamba ikitokea timu yote ili kaja kutoka sehemu nyingine lazima icheze na sisi, kwa sababu sisi ndio tuna timu imara, tuna kikosi imara.
Lakini mmefungwa, mna kikosi imara, mna timu imara tayari, mmefungwa na mmekuwa washindi wa pili. Kwa nini msingekuwa kwanza?
Hii ni fainali. Hii ni fainali, lakini pia huu ni mchezo. Mchezo ni matokeo matatu. Kuna kufungwa, kutoa sare na kushinda. Kwa wenzetu wamepata nafasi mbili wakazitumia vizuri, isipokuwa sisi tukawa tunapata nafasi, wachezaji kimsingi wanakuwa ile pressure ya wachezaji kitete wanapiga nje. Ndio kiongozi.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana lakini poleni pia.
Asante sana, tuko pamoja sana. Asante sana.